Ni wasaa mwingine uliotukuka. Ni sauti ya Golden Voice, Abu Tafawa. Mtoto wa Waziri sehemu ya 4. Tunaanzia tulipoishia sehemu ya 3. Nilijiuliza sana nani atakuwa amefanya vile, kwani chumba kilionekana kuwa na mvuto tofauti, na kilichonishangaza zaidi ni mashuka ambayo yalibadilishwa. Muda ule sikupata majibu, hivyo niliona ni bora nibadilishe nguo ili niendelee na mishe zingine. Lakini cha kushangaza, sikuona baadhi ya nguo kwenye kabati, hasa zile ambazo nilitaka nizivae muda ule. Niliamua kuvaa nguo yoyote, kisha nikatoka kuelekea kwenye baraza nyuma upande wa pili wa nyumba ile. Baada ya kufika kule, nilishangaa kuona mashuka yangu pamoja na nguo zangu zimefuliwa na kuanikwa. Niliwaza sana, ni nani atakuwa amefanya kitendo kile, kwani sio kawaida kabisa, kwa sababu nguo zangu mimi huwa nazifua mwenyewe. Wakati nimesimama nikitafakari mtu ambaye atakuwa amefanya kitendo kile, nilifunikwa usoni kwa mikono. Wasiwasi ulinijaa na kujiuliza, ni nani huyu atakuwa anafanya mchezo huu? Ilibidi niulize, nani huyu anathubutu kunifunika macho yangu? Nilisema, lakini sikupatiwa majibu na mtu yule. Nilishika kwa nyuma ili nimshike aliyekuwa amenizuia nisione, lakini nilishtuka baada ya kugusa matiti yake, hivyo nilijua kuwa aliyenishika usoni ni mwanamke. Niliwaza, ni mwanamke gani ananifanyia vile? Niliitoa mikono yake, sikuamini machoni kwangu, kwani alikuwa ni yule binti wa Mheshimiwa Mr. Johnson Park, yani Serapia. Why are you doing this for me? Nilimuuliza kwa nini unafanya haya kwangu, naye alinijibu, I'm sorry David, but I feel happy when I see you. Akimaanisha kwamba samahani David kwa hilo, lakini huwa najisikia raha sana napokuona wewe. Nilimshangaa sana kwa kauli yake kuwa anajisikia raha anaponiona. Kivipi yani unajisikia raha? Nilimuuliza binti yule, naye alinijibu, hapana David, you look so fun, so sexy. Na hicho ndicho kitu kinachonifanya nijisikie raha napokuona wewe. Okay, na unaweza kuniambia nani atakuwa amefanya kitendo hiki cha kufua nguo zangu na mashuka? Serapia alicheka baada ya kusikia vile. Mwisho aliniambia, David, I'm the one who did this, so relax for the surprise. Sawa, sina la kusema kama umeamua kufanya hivyo. Nilijikuta nikimjibu vile huku nikiwa sina namna yoyote ya kufanya. Serapia alinivuta mkono baada ya mimi kutaka kutoweka eneo lile. David, I have something for you. I would like your permission for this. Wewe ongea tu, mimi nakusikiliza. Nilimjibu kwa hasira huku nikiwa sijamtazama usoni. David, samahani kama nitakuwa nimekosea. Kiukweli nashindwa kuwa na amani hasa napokuona machoni pangu. Unanikosesha usingizi muda wote na kuwaza wewe tu. Please David, I love you so much. Muda ule nilikosa cha kusema, kwani nilishtuka sana kusikia vile. Kiukweli sikuwa tayari kukubaliana naye, kwani nikisema nimkubalie basi utakuwa ndo mwisho wa kuishi Uingereza. Mwisho niliamua kumwambia kwamba hapana Serapia, mimi siko tayari kabisa kukubaliana na ombi lako. Yaani siwezi kabisa. Hivyo wewe na kuomba usitishe mada hiyo, make ni ngumu sana upande wangu. Binti Serapia alionyesha kuchukia, kwani hakupendezwa kabisa na majibu yangu. David, kuwa na huruma na hisia zangu. Jua kabisa unanitesa pindi napokuona. Iweje hutaki kuelewa hisia zangu lakini? Serapia, tambua kabisa mimi naishi kwenu. Swala la mimi kusoma, jua kabisa nawezeshwa na baba yako. Sasa itakuwaje baba yako aje kujua kuwa natoka na wewe kimapenzi? Itakuwa ni jambo la aibu sana. Let me ask you one thing. Baba yako atanichukulia uamuzi gani siku akigundua kuwa mimi natoka kimapenzi na wewe? Serapia aliinamisha kichwa chake. Baadaye alinitazama na kusema, Baba yangu hawezi kutambua hili swala na kuahidi itakuwa siri. David, tafadhali nikubalie. Mimi siko tayari. Wazazi wangu wananitegemea na sio familia tu. Nasomeshwa na kiongozi mkubwa kule nchini kwetu. Hivyo siko tayari kuitia aibu familia yangu pamoja na taifa langu kwa ujumla. David, naomba basi unifikirie juu ya hili. Kiukweli mimi nakosa raha humu ndani, yote nakupenda. Muda ule sikutaka kuendelea kubishana naye, kwani niliona kama ananivuruga tu. Niliamua kutoka pale haraka na kurudi chumbani kwangu. Kitandani pale nilijilaza huku nikijiuliza, kwa nini haya yananikuta lakini? Yaani tumefunga chuo, nikaona kama nimeepukana na usumbufu wa Chaya, lakini naona balaa lingine tena linazuka nyumbani hapa. Da, e Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie ili niepukane na vishawishi hivi. Bora hata kwa upande wa Chaya nikisema nimkubalie, siwezi nikapata tatizo lolote kutoka upande mwingine, labda tu kuharibikiwa na masomo. Lakini kwa Serapia, da, hapana, siwezi kabisa hata kumsikiliza kuhusiana na swala lake, kwani baba yake namheshimu sana kama mtu ambaye ananisaidia katika masomo yangu. Hapana, siwezi. Japokuwa atanikosesha amani humu ndani, lakini nitajitahidi sana kuepukana naye. Muda ulienda, ikafika usiku, kila mtu alielekea sehemu yake ya kupumzikia. Mimi usiku ule sikulala mapema, kwani nilikuwa na mambo mengi ya kuyaweka sawa. Nilifanya kazi zile mpaka mida ya saa 6 usiku, hivyo ilinibidi nilale kwa ajili ya kupumzisha akili. Lakini wakati nimepanda kitandani, nilisikia mtu akibisha hodi mlangoni kwangu. Niliwaza sana, nani atakuwa anabisha hodi muda huu? Niliamka ili nifungue nijue ni yupi atakuwa anabisha hodi. Ghafla ile tu nafungua, nilifunikwa na kanga usoni mwangu. Nani huyu ananifunika macho? Niliuliza huku nikijitahidi kujifunua kanga ile, lakini nilishtukia nimeangushwa kitandani. Muda ule hofu ilinijaa sana, kwani niliwaza ni nani huyu anayenifanyia mchezo huu? Niliamua kutumia nguvu zangu zote ili mradi tu nijiokoe na mtu yule. Ha? Aisee, nilishtuka sana. Sikuamini. Serapia, ni wewe? Umefuata nini chumbani kwangu? Serapia, unachokitaka kwangu ni kipi hasa? Kumbe alikuwa ni Serapia aliyeingia chumbani kwangu. Muda ule Serapia alikuwa uchi wa mnyama kuanzia chini hadi juu. Nilipatwa na wasiwasi mkubwa, nilitetemeka mwili mzima huku nikimtazama juu na chini. Alo. Nilikosa cha kusema, badala yake nilibakia kusimama kama nimepigwa na shoti ya umeme. Mwisho Serapia alianza kuongea. David, please, I need your help. Najisikia vibaya. Tafadhali kubaliana na kitendo hiki jamani. Itakuwa ni leo tu, sitokusumbua tena. Aliongea vile huku akinifuata nilipokuwa nimesimama. Mwonekano wake ulinichanganya, kwani alikuwa mtupu kabisa. Matiti yake yenye rangi nyeupe yalikuwa yamesimama mithili ya embe dodo. Alisogea mpaka nilipokuwa nimesimama na kuanza kunipapasa kifuani kwangu. Wakati ule sikuwa na fahamu yoyote zaidi ya kuyashangaa matiti yake na mapaja yake. Na kingine kilichonizuzua kabisa ni pale nilipoona shanga kwenye kiuno cha mzungu. E bwana we, kumbe hata wazungu wanavaaga shanga viunoni. Wow, nilijisemea kimoyomoyo huku nikimtazama Serapia. Aliendelea kunigusa. Mwisho alihamisha mikono yake mpaka kwenye ikulu yangu. Alianza kuminyaminya kama anakamua nguo. Nilimsukuma. Serapia, tafadhali usinisababishie matatizo. Unajua fika kuwa mimi na baba yako tunaheshimiana kama baba na mtoto. Je, unataka nione wa ajabu pindi atakapobainisha kuwa tumefanya kitendo cha namna hii? Au nia yako ni ipi Serapia? Tafadhali Serapia, naomba uniache. David, kuwa basi mwanaume mwenye huruma na hisia basi. Nifanye nini ili uamini kuwa nateseka kwa ajili yako eti?
Please do me a favor, David. Please do me a favor. Only this day. Please do me a favor. I'm not okay. Alizidi kuning'ang'ania pale ukutani. Kifua chake kiligusana na mwili wangu. Hakika alikuwa na joto kali kiasi kwamba nilijikuta nasisimka mwili mzima, na ukizingatia sijawahi kushiriki tendo kabisa toka nizaliwe na mwanamke yoyote. Muda ule sikuwa na chochote cha kumjibu Serapia zaidi ya kumshangaa tu na kuushangaa uzuri wake. Alinisukumia kitandani na kunitoa boksa yangu niliyokuwa nimeivaa, kisha akanikalia kwa juu. Lakini wakati anajiandaa kutumbukiza sarafu kwenye shimo lililokuwa limelowanishwa kwa mvua kubwa, tulisikia mlango unagongwa. Nilimsukuma na kuvaa boksa yangu haraka, huku moyo ukiwa unadunda sana tena kwa hofu kubwa. Serapia, unaona sasa? Unataka maisha yangu yawe ya tabu sana. Sasa tunafanyeje? Najua huyo atakuwa baba yako. Itakuwaje akikukuta chumbani kwangu Serapia? Oh my God, Serapia, you killed me. Serapia, you are going to kill my ambition. What shall I do? Naona kama ndio mwisho, naenda kuipoteza ndoto yangu jamani. Atanichukuliaje mimi? Mama yangu. Mama yangu kila siku alinisisitiza kuhusu kuyafikia malengo. Itakuwaje akiona mwanaye nimeharibu maisha yangu kwa ujinga huu? Naongea na wewe Serapia, mbona hunijibu, umekaa kimya? Wakati ule Serapia hakuwa na la kujibu, kwani alitetemeka kiasi kwamba alishindwa hata kuongea chochote. Niliwaza nini nikifanye kunusuru maisha yangu, kwani Mr. Johnson Park akibainisha kuwa nipo na mwanaye humu ataniua mimi. Mlango uliendelea kugongwa tena kwa kasi kubwa. Niliamua kumfunika mashuka na kumweka kwenye kabati la nguo. Nilienda kufungua na kumkuta ni mama yake na Serapia. Mama, kulikoni usiku huu? Nilimuuliza huku nikijifanya nimetoka kwenye usingizi mzito. Naye alinijibu, David, mbona nilikuwa nasikia makelele humu chumbani kwako? Upo na nani? Mungu wangu. Ina maana mama Serapia atakuwa amesikia purukushani wakati tukizozana na Serapia chumbani? Niliwaza sana cha kumjibu huku nikiwa nimeshika mdomo wangu. Hapana mama. Nothing, nothing mama. Sipo na mtu, labda ni huko nje wapita njia, you know. Nilijikanyaga kanyaga huku mama Serapia akinitazama usoni. Mwisho aliniambia, wewe David, usinifanye mtoto. Do you think that I'm crazy lady? Na mbona chumbani kwa Serapia hakuna mtu? Kaenda wapi Serapia? Baada ya kusikia vile, mwili wangu uliishiwa na nguvu, kwani nilijua tayari nimenaswa kama kanga mtegoni. Kwa nini lakini Serapia anataka kunipoteza? Na wakati nishamkatalia kuhusu kuwa naye, ona sasa kanifuata hadi chumbani. Itakuwaje mimi nitamjibu nini mama huyu? Niliwaza huku nikiwa sijui cha kuongea. Mwisho nilimwambia, mama, labda Serapia atakuwa kaenda chooni. Nilimjibu huku nikiwa na wasiwasi mkubwa. Chooni hakuna mtu, wala bafuni, milango yote imefungwa. Nilizidi kuchanganyikiwa sana. Kumbe alikagua kote na hakumkuta hata. Mimi nitumie njia gani kuepukana na swala hili? Mama Serapia alinitazama machoni bila kupepesa macho, huku akiwa amekunja sura yake. Niliogopa sana nikawa natetemeka. Kisha akasema, David, don't play with me. I'm not a child. Do you think that you are clever? Akimaanisha kwamba David, usicheze na mimi. Mimi sio mtoto, unajiona mjanja sana. Alizidi kuniokopesha baada ya kusema vile, kwani nilijua ashagundua kuwa Serapia yupo chumbani kwangu. Una uhakika Serapia hayupo chumbani kwako? Aliuliza swali hilo kwa ukali huku akiwa amenikazia macho. Hapana mama. Humu ndani, no, there is nothing. Humu ndani hamna mtu. Niamini mimi.
Alinitazama kuanzia chini hadi juu, kisha akatikisa kichwa kwa ishara ya mtu anayepinga. Mbona boksa yako umeivaa upande, David? Jasho lilinitoka baada ya kusikia vile. Nilijikagua ili nione ipo upande kivipi. Kumbe nilikuwa nimeivaa vibaya boksa yangu, yani mbele palielekea nyuma na nyuma palielekea mbele. Ndugu mpenzi msikilizaji, usikose sehemu ya 5. David atatumia njia gani au ni maneno gani atayatumia ili Mama Serapia amwelewe? Ikumbukwe kuwa Serapia yuko chumbani kwa David na kamuweka kabatini. Na je, ikitokea Mama Serapia kaingia chumbani na kukagua sehemu zote na akamkuta Serapia kabatini, atachukua maamuzi gani kwa David? Ni kwamba kesho yake David ataenda airport kupanda ili arudi Nigeria. I say, usikose sehemu ya 5. Bado tunazidi kusonga. Ni BSM Production, furaha ya wengi. Sina la ziada, ni Abu Tafawa, The Golden Voice.